Ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Albabu alawwal. Said Ibrahim ambaye ndio mutahakiki wa kitabu hiki ameweka mlango wa kwanza, ameuita fi taqdir maqadir qabla khuliqa as-samawati wal ardh. Qadari ya kwanza, qadari katika qadari za Allah tabaraka wa taala. Qadari ya kwanza, Allahu jalla jalalu amekadiria vitu kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, na hii ndio qadari ya kwanza. Ushahidi wao ni ile hadithi ambayo ameizungumza ana Abdullah ibn Amru ibn al-As qal radhiyallahu anhu sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul kataba Allahu maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ardh bi 50,000 sana wa 'arshu 'ala al-ma'. Rawahu Muslim fi sahih. Hadithi ambayo ameipokea al-Imam Muslim katika sahihi yake, Sahihi Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema. Na nyinyi mwajua hadithi ya mtu kusema nimemsikia, sio an fulani. Huyu sahaba amemsikia yeye mwenyewe Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithun qawi, subhanallah, sanadun qawi. Lam narif bijid an hunaka sanadi sah am fi almatn sahih, walakin naqul ana sami'tu mashallah min hisiya alahadith alahas, katika hadithi za hisia kwamba mimi nimemwona Mtume, mimi nimemsikia, nimeonja mimi na nikamwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam testi, nimeshum, nimenusa na nikamwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema. Ni hadithi zilizokuwa na nguvu sana katika elimu ya hadithi. Sawa sawa. Tofauti nilisikia kwa mtu yule, naye alisikia kwa fulani, akasikia akasikia akasikia, yule ndio akasikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mwenyewe amemsikia. Kwa hiyo anasema samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kataba Allahu maqadir alkhalaik, Allahu tabaraka wa taala aliandika makadirio ya viumbe wote kabla an yakhluqa as-samawati wal ard, kabla hajaumba mbingu saba na ardhi saba, kabla hajaumba kitu chochote, Allahu tabaraka wa taala aliyakadiria, alidrafti, aliplani makadirio ya kila kitu. Bi 50,000 sana, miaka 50,000 ndio anaanza kuumba mbingu na ardhi. Kabla ya kuumba mbingu na ardhi, rudisha nyuma miaka 50,000. Bi 50,000 sana, miaka 50,000 ameshakadiria kila kitu. Hakuna kitu chazuka katika ardhi hii, katika aqidatu salafia, kwa mtu ambaye ametakharaj ala almanhaj sahihi, sio hizbia, sio mtu wa maslahia, basi alhamdulillah vitu hivi anafahamu na anatembea katika kadari Allah tabaraka wa taala. So you cannot say somebody, hawezi kumtisha mtu, nitakuua wewe. I believe qadar, nimeamini kadari Allah tabaraka wa taala. Don't scare me, I believe Allah tabaraka wa taala. Nimemwamini na muamini na muamini, mambo yangu yote yako seto. Miaka 50,000 kabla hajaumba mbingu hii inayokuhangaisheni na kaardhi kadogo ka muda ambao katakuja kuondoshwa, na siku ya kiyama Allah tabaraka wa taala atawaingiza watu katika janna, na janna ya mtu mmoja sawa sawa na dunia 10 times 4, 40, dunia 40. Katika hadithi amezungumza Ibn Qayyim kwenye kitabu kingine pia anaita Hadi al-Arwah ila Dari al-Afrah. Kwa miaka 50,000 Sheikh, masala ya sisi na wewe kukaa hapa kuzungumza hiki kitabu qadara al-maqdura, tayari ndio raha ya qadar. Na akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa arshu ala al-ma, na arshi ya Allah tabaraka wa taala ilikuwa juu ya maji. Rawahu Muslim, ameipokea hadithi al-Imam Muslim. Wa fi dalilu ala Anna khalqa arshi sabiqu ala khalqi alqalam. Na hapa anasema mwandishi wa kitabu Said Ibrahim kwamba inaonyesha dalili ya kwamba kuumbwa kwa arshi kumetangulia kabla ya kuumbwa kalam. Hadha asaha qawlaini lima rawa Abu Dauda fi sunani. Anasema hii ni kauli ambayo imethibiti na ni kauli sahihi katika kauli mbili ambazo kuna wengine wanasema hapana bana, kalam ndio imeanza kuumbwa, wengine wanasema hapana, arshi ya Allah tabaraka wa taala imeanza kuumbwa. Katika masala ya kwanza Allahu jalla dhikru ameanza kuumba nini? Kwa hiyo wako baadhi ahlul ilmi wamesema Allah tabaraka wa taala kwa munasaba wa hadithi hii ni dalili tosha ya kuonyesha kwamba arshi ya Allah tabaraka wa taala ndio ya kwanza kuumbwa, na wengine wakasema hapana, ufahamu wako si sawa, lakini kitu cha kwanza kuumbwa ni kalam. Kwa hiyo kuna kauli mbili baina hii. Mimi simfundishwa na msimamo katika masala ya itikadi. Wewe mwenyewe tu kwa zile ibada zako unafanya na dhikri zako, kama ni mjanja mjanja, fahamu sahihi ya dini yatoka kwa Allah azza wa jalla. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala mwenyewe atakupa fakihi ya dini. Kama kweli una ibada sahihi, Allah atakufahamisha masala ya dini. Hahitaji kukaa kwa watu unaonyesha uso auliza sana. Na hasa katika zama hizi za fitnatul uya, fitina ya ujinga, kila mtu shekhe, kila mtu mufti. Hata katika manchi kama haya yasiyokuwa na aqida sahihi, mamufti wapo na makadhi. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, musibatun jamma, haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo ameelezea hivyo kama ilivyopokelewa na Abu Dauda katika sunani yake. Hiyo ni hadithi ya kwanza inaonyeshwa. Hadithi hii ya kwanza inaonyesha Allah tabaraka wa taala amekadiria maisha ya viumbe miaka 50,000 kabla ya kuumba mbingu na ardhi. 50,000 sana kabla hajaumba mbingu na ardhi. Kwa mimi maisha yangu kama Abu Ismail Ibrahim Salafi, maisha yangu tayari yako kwenye kadari ya Allah tabaraka wa taala. Siwezi kuongeza riski wala siwezi kupunguza, siwezi kukwepa kadar ajali wala siwezi kuileta, na wala siwezi kuacha dawa kwa sababu ya misukosuko, tahadiyati katika dawa. Kwani kufanya dawa akuongezi riski wala kuacha kufanya dawa akupunguzi riski. Kusema ukweli akupunguzi riski na kuacha kusema ukweli akuongezi riski. Bal mu'min anaamini kwamba yote yana kwa Allah tabaraka wa taala. Tutaona hadithi. Kwa hii inatujengea msimamo kwamba ujue umelala njaa ni kadar, umekula ni kadar, si kwa ujanja wako wala una ujanja wa kujipangia plan future ya kesho, kwamba uko busy na pen, don't discuss me, don't disturb me, what you are doing, I just light the life tomorrow future. Naandika maisha ya kesho. Okay, kesho asubuhi nitaamka saa 6, hapana nitalala kidogo, nitaandika. Utasema wewe hayawani, wewe akili yako huna sawa, huwezi kupanga wewe. Allah tabaraka wa taala amekushapanga, Allah amekufahamisha amri. Tunazungumzia nini? Kadari ya Allah. Hadithi ya pili inayozungumzia masala ya qadari, ana Abi Hafsa Ash-Shami qala qala Ubadata bin Samit liibnihi. Ubadata bin Samit liibni, huyu Abi Hafsa ni tabi'in, amesoma kwa kibaru sahaba, amesoma kwa Abu Qatada, amesoma kwa Ubadata bin Samit radhiyallahu anhu. Huyu ni sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema qala Ubada, alisema Ubadata bin Samit radhiyallahu anhu liibnihi, akimwelezea mtoto wake akasema, ya bunayya, ewe mtoto wangu, innaka lan tajida ta'ama al-iman, hawezi kupata testi ladha ya imani, hawezi kuhisi ladha ya imani, hatta ta'lama, mpaka ujue, annama asabak, hakika yale yenye kukupata wewe, lam yakul yaqta'aka, hayakuwa ni yenye kukukosa. Jambo likikupata tusi kadari lilikuwa haliwezi kukukosa jambo hilo. Wama akhtaka lam yakun liyusibak, na yale yote ambayo yapita pembeni basi yasinge kupata wewe. Ubada bin Samit anamusia, anamuelezea mtoto wake, ya bunayya, ewe mtoto wangu, Yale yote yanayokupata maudhi, fedheha, basi bila shaka lazima angekupata, na yale yote ambayo hayakupati wewe yanawapata wenzako, basi bila shaka yasingekupata. Akaendelea kusema Ubada bin Samit radhiyallahu anhu, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, mimi nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, inna awwala, hakika jambo la kwanza, ma khalaqa Allahu kalama, jambo la kwanza kuumba Allah tabaraka wa taala ni kalam. Qalam. Wa hadhi sunnati muakkada ikhwa, hii ni sunna muhimu sana, ni sunna muakkada katika takrir. Manake hao ruwati makutabu alwahi, waandishi wa wahi walikuwa wanaandikia vidole. Mtume sallallahu alaihi wasallam idha takallama shay'an wa hum yaktubun, akiongea kitu wanaandika. Leo Muislamu anajinasibisha na sunna, lakini kalamu hana. Una kalamu wewe? Una kalamu? Una kalamu? Eh? Nisiendelee. Una kalamu? Abdalla, una kalamu? Una kalamu? Una kalamu? Si kwa ajili ya dunia yako, sio kwa ajili ya kuandika hadithi. Subhanallah. Eh? Hana kalamu kwa sababu ya kuandika hadithi hizi amesikia. Anayo kwa ajili ya dunia yake, masala ya hesabu. Ni pia walipwa. Kwa hiyo anasema Ubada bin Samit radhiyallahu anhu kwamba yeye samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, inna awwala ma khalaqa Allahu alqalama, jambo la kwanza Allah tabaraka wa taala kuumba ni kalamu. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema jambo la kwanza kuumbwa katika dunia hii, katika kabla ya kuumbwa kila kitu ni kalamu. Faqala la uktub, Allahu tabaraka wa taala akaiambia ile kalamu, uktub, andika we kalamu. Faqal, kalamu ikasema, rabbi wa madha aktub, ewe mlezi wangu Allah tabaraka wa taala, niandike nini? Qal, Allah akasema, uktub maqadir, andika makadirio, kila shay, ya kila kitu, hatta taquma saa, mpaka kitakaposimama saa. Andika makadirio ya kila kitu mpaka kitakaposimama kiyama. Hadithi hii ikhwa ameisimulia Abu Daud katika kitabu chake cha Kitabu Sunna. Akaendelea tena hapo Ubada bin Samit radhiyallahu anhu kumwambia mtoto wake, akasema, ya bunayya, ewe mtoto wangu, samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man mata ala ghairi hadha falaysa minni, man mata ala ghairi hadha falaysa minni, yeyote atakayekufa kinyume na haya si katika sisi. Akaelezea Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu kwamba ya bunayya, ewe mtoto wangu, samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man mata ala ghairi hadha, atakayekufa hali ya kuwa aamini kadari ya Allah tabaraka wa taala, falaysa minni, basi si katika mimi, si mwenzangu anayekufa aamini kadari ya Allah tabaraka wa taala. Wa kitabatu alqalami lilqadari kana fi saa allati khulika fiha lima rawahu al-Imam Ahmad fi masnadihi min hadithi. Kwa hiyo anaelezea kwamba wa kitabati alqalam, kalamu hii ilianza kuandika wakati gani? Wakati pale ilipoumbwa. Allah tabaraka wa taala alipoiumba tu kalam akaiambia uktub, akasema aktub rabbi madha aktub, niandike nini? Akasema uktub maqadir khalaik, andika kila kitu. Kwa hiyo ikaanza kuandika.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. رباه إني بالمعاصي غارق، أذنبت والذنب لهيب محرق، رباه إني بالمعاصي.